Naam, hujambo na karibu ndani ya Julistah TV nikikuletea yaliyomo yanayofanyika ndani na nje mwa nchi. Jina langu Julius Mwangi. Na idara ya uchunguzi hapa nchini Kenya, Director of Criminal Investigation upande wa Kiambu Road wameweza kuachilia ujumbe pamoja na Koome ambaye ndiye kiongozi mkuu wa wanapolisi ameweza kuachilia ujumbe ya kwamba na siku haswa ambayo itaweza kufukuliwa kwa mwili wa Jeff Mwathi. Jeff Mwathi aliweza kuzikwa upande wa Naro Moru ambapo aliweza kufa baada ya kifo chake kustua wengi na Wakenya, ambapo ilisemekana ya kwamba amejiua na kujirusha juu ya ghorofa kutoka ghorofa ya 10, ambapo uchunguzi uliweza kusema katika DCI Phase 1 wakaweza kuachilia ya kwamba Jeff Mwathi aliweza kuuawa kabla ya kurushwa kutoka ghorofa ya 10. Vile walikuwa wanasema kati kwamba DJ Fatxo ya kwamba aliweza kuwa pale na walikuwa marafiki, ilisemekana ya kwamba walikuwa na plan ambayo iliweza kuwa kumuua. Hivyo basi ya kwamba ripoti kamili imeweza kuachiliwa ya kwamba siku ya Ijumaa ndio itaweza kufukuliwa huu mwili ili uweze kwenda katika kuchunguzi zaidi na kujulikana ya kwamba vile ambavyo kilifanyika na kitendo hiki ile ambao walifanyika na wale kuridhika waweze kuchukuliwa hatua. Na ni asante sana kwa sababu ya serikali kuu na bunge kushughulika katika hii kesi ili haya mambo yakaweza kutatuliwa. Asante sana, fuatilia katika Julistah TV. Ukiwa mahali ulipo tunakupenda sana, kumbuka kusubscribe, like and share na ili ukaweza kupata punde tu hizi ripoti tunapoziachilia. Asanteni sana, tunawapenda.